Madam, hebu acha bana madam, vipi? Madam, hebu niachie. Madam.
Yes.
Kiukweli kabisa mimi nimemaliza hii kazi. TV iko sawa kabisa inawaka. Kwa hiyo yani kama kuna tatizo lolote linaweza likatokea tena labda imesumbua, usisite kuniita jamani.
Sawa sawa, asante, nashukuru sana.
Kwa hiyo na mimi pia nashukuru sana madam.
Asante sana kwa huduma yako kijana.
Nashukuru sana, ndo kazi zetu.
Nashukuru pia. Sasa, sijui ungeniachia namba yako.
Namba yangu ya simu.
Ya.
Basi andika.
Okay.
06
06 58 93 03 73.
58 93 03 73. Hiyo ndo namba yangu madam.
Nashukuru sana kwa huduma yako.
Nashukuru sana madam, ndo kazi zetu jamani.
Sawa, nimekupenda bure. Basi hii namba ni kwa ajili baadaye nitakutumia pesa, maana kwa sasa sina cash.
Kwa malipo kwa utanitumia tu kwenye line yangu.
Ya, nitakutumia, niamini.
Basi nashukuru, haina shida, tuko pamoja madam.
Ila nimekupenda, una huduma nzuri.
Nashukuru sana madam.
Sawa, unaweza kutoka tu hapo mlango wa nyuma.
Nashukuru.
Rudishia tu mlango.
Haya, kwa heri.
Yule kijana fundi anaonekana mpole sana. Aisee, nimempenda, ana heshima sana. Hivi nampataje? Sina mlea tu. Ngoja nisingizie TV imeharibika ili aje hapa. Hello?
Yes, hello.
Mambo?
Poa, mambo baby.
Poa.
Umeshindaje hapo?
Niko salama, nimekumisi.
Poa, miss you too baby, niambie.
Poa. Upo wapi?
Mama, kwani hujui saizi mimi niko wapi? Mimi si niko kazini.
Kuna kitu kidogo kimetokea nyumbani hapa, TV imezingua.
TV si imetengenezwa tu juzi na yule fundi, imekuwaje tena nasumbua? Ina maana hakutengeneza vizuri?
Hapana, ametengeneza vizuri ila ile siku aliniambia kuna sehemu nisibonyeze. Sasa mimi leo kwa bahati mbaya asubuhi nilisahau nikabonyeza ile sehemu.
Okay, fine. Ina maana alikuwa hajamaliza ile kazi yake vizuri. Basi acha tumuite fundi mwingine ili atengeneze vizuri kabisa.
Hapana, mbona siku ile alitengeneza vizuri, ni mimi tu nimekosea kubonyeza. Kwa hiyo naomba sijui uniitie yule yule aje.
No, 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 no. Ngoja tumuite tu mwingine ili tumalize ile tatizo kabisa.
Hamna bwana baby. Aje yule yule anajua kutengeneza. Alitengeneza vizuri, sema tu mimi nimekosea kidogo kwa bahati mbaya.
Okay, fine. Basi ngoja nimpigie simu, atakuja hapo muda si mrefu.
Namba yake ninayo, nitampigia.
Una namba yake?
Eh.
Okay, basi poa.
Haya. Bye.
Bye baby.
Mwah. Karibu.
Asante jamani madam. Habari ya saizi?
Salama.
Na shida gani tena hii?
Yaani inachenga chenga inasumbua. Hebu jaribu kuangalia basi.
Sawa. Basi ngoja niangalie eti. Ngoja niangalie.
Mimi naona haina shida, iko sawa tu.
Bwana, mbona kama ilikuwa inachenga chenga?
Hapana, chenga chenga haina, ndio maana nimeirekebisha inawaka kama hivi.
Ngoja
Wewe mwenyewe iangalie tu, iko sawa. Iko sawa.
usijali. Mbona hivyo? Hii bado haijatengenezeka vizuri nafikiri.
Ai. Iko sawa madam, ndio maana hata mimi mwenyewe nilivyorekebisha hapa unaona kama inavyoonyesha. Kwa hiyo mwanga wake chenga chenga zote zime.
Huku bwana bado wewe uone, hebu fanya kama una nani nani huku.
Okay.
Sasa picha haionyeshi.
Okay. Iko sawa. Madam vipi? Mbona sielewi? Hebu acha mambo ya ajabu. Mimi nimekuja kwa ajili ya kazi. Mambo gani haya unaleta bwana?
Sasa kijana
Madam, hebu acha bwana. Hebu achana na hizi habari bwana. Mimi nimekuja kwa ajili ya kazi, sijaja kwa ajili ya haya mambo.
kazi, lakini kazi itakuwa mara mbili. TV ushanitengenezea, ila kuna kitu nataka niongee na wewe.
Madam, wewe una mume.
Achana.
Una matatizo gani madam? Hebu madam niache bwana. Wewe una mume bwana, hebu niache bwana.
Tulia basi.
Vipi wewe? Mimi nimekuja kufanya kazi. Mambo gani haya unafanya?
Basi sawa. Naona hapa kama chini, hebu jaribu kuweka vizuri kwanza hivi. Weka vizuri basi.
Sogea sasa.
Hiyo sogeza huku.
Madam, hebu acha bana madam, vipi? Madam, hebu niachie bwana. Hebu madam niache mimi. Mambo gani ya ajabu haya? Mimi nimekuja maisha gani?
Nataka nibadilishe maisha yako.
Hebu
Unaona sasa? Mume wangu uso mtu mzuri, alikuwa anataka anibake.
Kwa ndo kilichokuleta humu ndani, si ndio?
brother.
Nauliza ndo kazi iliyokuleta humu kubaka wanawake za watu na sio kutengeneza TV.
Yaani ananilazimisha lazimisha eti kunichumchumu hivi, mimi naambia sitaki.
Ona, nisikilize ndugu yangu. Nimekuja kwa ajili ya kutengeneza TV. Huyu
Muongo.
mwanamke
Ulipomaliza kutengeneza TV hapo ukaanza kunishikashika hivi na kunishikashika kiuno, ulikuwa una maana gani?
brother, huyu mwanamke ananigombanisha mimi. Na hapa mama yangu awe mke wangu kitanda kimoja. Sijawahi kuwa na mambo ya ajabu mimi.
Mbona unanichanganya?
Bro.
Wewe unasema wewe ulikuwa unataka kubaki, alafu wewe unasema kwamba mke wangu mimi ndo nakulazimisha kubaki. Mnanichanganya, shida ni nini? Hebu zungumza ukweli. Alikuwa anataka kufanyaje?
Mimi nimekuja brother, mimi nimekuja kwa ajili
Alikuwa anataka kunibaka. Ina maana uniambie mimi mke wako kweli?
Kwa hiyo unataka kumbaka mke wangu.
mimi siwezi kufanya hivyo brother. Nimekuja kwa ajili ya kazi yangu kutengeneza TV mimi.
Ni muongo, usimsikilize mume wangu. Naomba unisikilize mimi kweli alikuwa anataka kunibaka.
Sasa nisikilizeni, sikilizeni. Tusibishane sana, sawa? Tutaumizana vichwa bure. Humu ndani kuna CCTV camera. Kwa ngoja nikaangalie, alafu nitajua kati yenu. Sio mnaniambia hapa kelele.
Mume wangu basi subiri kwanza. Achana na hiyo TV subiri.
Amna, angalia brother.
Usiende kuangalia TV camera. TV camera sijui TV camera usiende kuangalia. Basi achana nayo.
Brother wewe angalia.
Unajua wakati ule muda ambao unafika mimi
Mambo gani haya?
Sasa mbona unanichanganya? Unaniambia nisiende kuangalia vipi na wakati mimi nataka nijue iwezekaniki huyu aje hapa kutengeneza TV afu akufanya mambo ya ajabu ajabu.
TV. Sasa.
Mimi nimekuwekea ulinzi humu ndani mke wangu.
Asante baba, angalia tu ma TV kamera yako hayo.
Subiri, subiri kwanza basi.
subiri. Mume wangu unajua nini?
Ehe.
Unajua mume wangu hivi vitu nimekwambia
Subiri basi kwanza. Mimi nataka nikaangalia ushahidi, alafu tena niweze kumpa huyu adhabu yake kwa upumbavu ambao alikuwa anakuja kufanya ndani ya nyumba.
ndio.
Yaani nawaambiaje kutengeneza
Ndio huyu ni mpumbavu. Lakini sikiliza nikwambie, subiri nikwambie. Mume wangu kusema kweli nisamehe. Kijana watu ana shida, ni mtu mzuri ila mume wangu naomba unisamehe. Unajua mume wangu bahati mbaya tu shetani alikuwa anataka kuniingilia lakini kijana watu ana shida.
shetani anataka kuingilia na wakati huyu kijana alikuwa anataka kukubaka.
Sio kweli kudanganya.
Unanidanganya nini?
Mimi ndo mwenye makosa mume wangu.
Unaona brother?
Hebu niache basi kwanza, hebu niache kwanza.
Unaona brother, mimi kweli wa kusingi. Naomba niondoke.
Kwa kumbe wewe ulikuwa unang'ang'aniza ndio maana kwenye simu namtaka sijui yule fundi sijui ni nani, kumbe ulikuwa na mambo yako, si ndio?
Naomba ni brother. Naomba maliza kesi. Maliza na mke wako.
Eh?
Maliza.
Hebu niache.
Mama amenichanganya.
Wewe kijana nenda.
Asante kaka.
Bibi si
Wewe nenda.
Asante kaka.
Wewe nenda, nenda shughuli zako.
Mambo gani ajabu?
Utasahau mzigo wako. Subiri, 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 subiri. Naomba unisikize kwa makini sawa. Mimi sijakuleta humu ndani uje kunifanyia upumbavu kama huu, si ndivyo? Kwa hiyo sasa naomba unielewe. Kwa ujinga ulionifanyia humu ndani, mimi nahangaika na tabika kukutafutia pesa wewe, cheki unavyopendeza, unakula, unalala, unafanya unachokitaka.
Tumeshafanya unaimbaje hapa? Subiri basi kwanza, sijasema unishike.
Shetani tu mume wangu amenipitia, shetani tu mume wangu.
Tulia bana. Shetani akupitia vipi bana?
Hapana, usinifanyie hivyo.
Hebu subiri basi kwanza, subiri, subiri. Subiri, sawa. Ninachotaka kukwambia kwamba nenda ndani kachukue kilichokuwa cha kwako. Kuanzia leo muda utoke, sawa? Mimi nimemaliza.
Hapana.
Ah, sio hapana. Kama huwezi naenda kufuatia mwenyewe.
Mume wangu,